Demons faith yenyewe inaamini Mungu yupo, lakini haiwezi kumtii. Na kwa lugha nyingine, Ibilisi hawezi kumtumaini Mungu, lakini ana maarifa na anaamini kabisa Mungu yupo, lakini hawezi kudhihirisha imani yenye matendo. Hakuna hata siku moja Ibilisi atamtii Mungu, hata siku moja hawezi. Na hiyo imebaki siku zote ni imani. Yakobo anasema demon faith. Na kama tungelikuwa darasani, ningekuonyesha jinsi Yakobo alivyoandika kile kitabu cha sura ya pili, na utaona ile aya ya 19 ndio iko katikati. Tunatumia charismatic hiyo ambayo unayoangalia mpaka alafu sita ya ile sura ya pili inaonyesha ikiwa hiyo imani haina matendo inakwenda kwenye imani ya shetani. Ina maana ikiwa mtu anaamini Mungu yupo lakini hawezi kuwa mwaminifu wa matoleo, anabaki na imani ya kishetani tu. Anajua Mungu yupo lakini hawezi kumtii, hawezi. Ikiwa Mungu anasema usitoe rushwa, lakini anatoa rushwa, anajua Mungu yupo na Mungu amesema rushwa ni mbaya, lakini hawezi kukataa rushwa. Demons faith, ana imani tu ya mashetani kwa sababu anaamini Mungu amekataa rushwa, lakini hawezi kukubali hivyo kwa sababu anaona matumizi, anaona maisha yataenda, kwa sababu akipata ile fedha kuna maisha yatabadilika ya kiuchumi. Demons faith believes but does not obey. Inaamini, haiwezi kutii.